Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislam, umuhimu au sababu na madhumuni ya kuchukua klipu hii ni kwa sababu ya ndugu zetu ambao wanaweza kutufuatilia katika harakati zetu za tiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waweze kupata tanbihi kwamba kuna mambo ambayo hutokea na wengi kuamini wanakuwa ni ngumu. Hapa niko na mzee. Mzee unaitwa nani?
Jama.
No?
Jama Dakani.
Jamal. Mzee wetu hapa tuko katika kijiji cha Mnazini, inaitwa Bahati, eneo la Mnazini katika Tana River County.
Bahati. Bahati. Bahati.
Tunafanya ruqya hapa na kina mama wengi wanakusanyika hapa na wazee. Hivi leo baada ya kupeana dawa ya kutoa sihiri ambayo tunaitengeza inaitwa Shifaul Jasad Ajib, ameenda kutumia mkewe ambaye alikuwa na matatizo ambayo mwenyewe atakuelezea, japo amenigusia kiasi akasema kwamba alikuwa akimuingilia anasikia maumivu makali muda mrefu, takriban miaka 9 hajapata ujauzito na shida nyingi nyingi sana zaidi ambazo ziko katika mwili. Hivi sasa hii kuna hili jani ameshikilia liko na karatasi, nafikiri Sheikh ashalipiga picha atalielezea. Karatasi ndani yake ambayo umama ameitapika ikiwa na maandishi yake kamili, na maandishi yenyewe yameandikwa Kizungu, lakini yenye maana kama inaonekana kwa mbali tight be it, yani kama ilikuwa ni sihiri ambayo imefungwa au imewekwa kwa sababu ya kufunga kizazi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia baada ya kumfanyia ruqya na akatumia ile dawa kutoa sihiri, ameweza kutapika hiyo karatasi, mzee ameibeba katika ile jani. Hii yote ni dalili wazi kwamba watu hufanyiwa sihiri maskini, wakatafuta watoto, wakatafuta mambo na familia muda mrefu, lakini maskini wakashindwa kupata nafasi kama hiyo. Kwa hivyo insha Allah, nafikiri mzee ataelezea kwa ufupi yale ambayo hii karatasi, yeye ndio shahidi wa haya, ndiye ambaye ametuletea baada ya mkewe kuweza kutapika hii karatasi. Na mtuelezee mzee kidogo tu kwamba ile imetokea baada ya nini na mkewe alikuwa na shida gani?
Alhamdulillah, mama nakula sahi dawa. Mama vile nasumbua ndani. Maka 9.
Tayib.
Sasa leo alhamdulillah napata dawa, mshekhe anakuja hapa napata dawa.
Naam.
Dawa nakula sahi imetapika. Mara ya pili karatasi naanguka.
Alhamdulillah. Tayib.
Mimi nasema hii ni kitu gani? Nasema sijui. Mimi karatasi nabeba naona maandishi.
Allahu Akbar.
Sasa nabeba naleta kwa Sheikh.
Naam.
Sheikh anapiga picha anasema hii ni iko sihiri kabisa.
Sihri. Tayib.
Sasa ndio mambo ndio yao.
Jazakallahu khair. Muombe Mwenyezi Mungu ajalie iwe sababu ya shifa ya mama yetu na wengine wote katika Uislamu ambao wana matatizo mfano wa hayo, wasikose kututafuta kwenye kupata dawa kama hizo kwa ajili ya kuondoa matatizo yao katika vizazi vyao.
Amina, amina. Amina.
Suala la sihiri ni jambo zito sana, na Waislamu tunafaa kurudi katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kujitibu kuondoa matatizo kama haya. Shukran, jazakumullahu khair.